Miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakijaribu aina tofauti tofauti ya muziki ni pamoja na Harmonize. Harmonize amekuwa akijaribu kufanya aina tofauti tofauti ya muziki na by the way matokeo yamekuwa ni mazuri. Umeona amekuwa akijaribu lakini jitihada tumekuwa tukiziona. Karibu sana kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Sasa hivi tunafahamu kwamba ana wimbo mpya ambao pia ameachia na video unaitwa Mwaka Wangu. By the way, streams kwa maana zile numbers tunaziona zinasoma vizuri, umeona sehemu mbalimbali kwenye platform za kuuzia na kusambazia muziki. Sasa ikiwa tu ni siku chache toka ameachia Mwaka Wangu, kupitia Insta story yake amedokezea juu ya kuja na wimbo wa Injili, umeona ambapo ameandika kupitia Insta story yake, ndio tunavuta na tunakunywaga, ila Mungu tunamjua tena sana na tunamtangulizaga yeye kwenye kila kitu. Aliye kuambia wahuni hatumjui Mungu kakupoteza, yupo peke yake na ni wetu sote. Jane Miso featuring Konde Boy, umeona then na kuweka kwenye mabano neno Moyo remix. By the way, tunaofahamu wimbo wa Jane Miso ambao unaitwa Moyo, na kama haukuwahi kufahamu basi huenda ulishawahi kusikia, lakini kufahamu kwamba title yake ni Moyo huenda labda haufahamu. Basi wimbo wenyewe ni huu hapa.
Omoyo, omoyo e, omoyo gonne, nene naseba.
Sasa huo ndio wimbo ambao Harmonize amedokezea kuja na remix yake. Vipi ndugu yetu anataka kuingia kwenye gospel au ni namna gani? Au tu ndo zile za kujaribu aina tofauti tofauti ya muziki? Tuendelee kusubiri. Nimekusogeza hiyo kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Enjoy. Till next time.